Na Mwenyezi Mungu azidi kuilaza roho yake mahali pema Mambo Mbotela. Tukisonga mbele na taarifa zetu ni kwamba zaidi ya wanafunzi 100 kutoka familia maskini katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, walioko kwenye shule mbalimbali za upili katika eneo hilo sasa wana kila nia ya kutabasamu na kuendeleza masomo yao bila wasiwasi wowote. Hii ni baada ya kupata ufadhili wa kuendeleza masomo yao kutoka kwa mhisani mmoja eneo hilo. Mfadhili huyo amewataka wanafunzi hao kutia bidii masomoni na kuahidi kuendelea kuwafadhili wanafunzi kutoka familia maskini eneo hilo. Viongozi kutoka kaunti hiyo wamewataka wafadhili zaidi kujitolea ili kuwasaidia wanafunzi kutoka familia maskini ili pia nao waweze kupata elimu.
Education in secondary schools, day schools. And I'm glad to say that last year we had a scholarship of 700,000 shillings. This year we have increased it to 900,000. We have a total of 106 students who are 57 boys and 49 girls. So that shows that we have tried to do something about the gender. And we have old students who did very well on this scholarship last year. And those ones we have this year paid for them the full school fees, which is for the 10 students who got B plus and above, they have got full scholarship. The other 96 are getting a scholarship of 8,000 shillings each. Kwa hivyo ukifanya bidii na uweze kufika hiyo kiwango ya B plus na mbele, tutalipa hiyo school fees yako yote. To you.
So Bwana Bosi, this is good of you. It is good. And I want to pray that the beneficiaries, my dear students, if all of you return what you are being given, then Hamisi will be great.
Who has picked you from scratches, from below, sindio? To make you somebody so that you may realize your dream.
Na unapo prosper, never forget where you came from.
Niligonjeka mguu, ikabidi waende kwa hospitali ikakatwa. Sasa nilikuwa nakaa bila mguu. After nimemeet Rogers Bosi Foundation, after amenijua, amenisaidia sana, amenilipia school fees, pia akaninunulia artificial leg.
Sasa tunamshukuru sana Mr. Bosi kwa kumsaidia, at least atakuwa shule kama wenzake.
Nimefurahia kwa sababu nimekuwa mmoja wao waliochaguliwa. Imekuwa changamoto kwa mzazi wangu kupata karo ya shule kwa sababu amepitia shida mingi sana, lakini sasa nashukuru hii foundation ya Bosi kwa kunisaidia.
And he's doing very well. Amenihakikishia that he is going to get an A.